Yes, karibuni sana katika chaneli yetu hii. Leo tunaendelea na kipengele kingine tena. Kipengele kile kile tena cha vyombo vya plastiki. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara ambao unauza vyombo vya plastiki au umeshaanza kuuza au unataka kuanza kuuza vyombo vya plastiki, basi unaweza ukanicheki mimi hapa. Watu wengi sana na nilikuwa nikiwafungia mizigo na video mbalimbali nitakuwa nikiwaonyesha katika chaneli hii jinsi mizigo ninavyoifunga na kuipeleka. Mizigo hii, vyombo hivi vinatoka kiwandani na vinunulia kiwandani kama mnavyoona hapo kwenye video hiyo. Bei zinaonekana kabisa hapo, hizo bei ni za jumla na hayo maduka ni ya kiwanda. Vyombo vya kiwanda. Sasa vyombo vya plastiki, kuna viwanda vya aina nyingi sana vya vyombo vya plastiki, vyombo vya aina nyingi sana. Nikivitaja kwa kwanza, kiwanda cha kwanza ambacho kinaongoza kwa kuwa na vyombo bora ni kiwanda cha Selo, kinafuatia kiwanda cha Jambo. Alafu kuna kiwanda kingine sasa hivi kimekuja kinaitwa JMJM au Juma. Alafu kuna kiwanda cha Kishan, kuna kiwanda cha Sanwa. Yaani viko vingi, unaona, kuna kiwanda cha Sani, kuna viwanda tofauti tofauti vya Wachina, kuna Complast kutoka Kenya, kuna vyombo vingi sana vya plastiki. Kwa vipo vyombo vya Kitanzania, vipo vyombo vya Kikenya. Sasa inategemeana na mtaani watu wanahitaji vyombo vya aina gani. Kwa wewe unaangalia hapo mtaa ulipo, maeneo ulipo au mkoa ulipo, vyombo gani vinahitajika sana vya plastiki. Kwa vyombo vipo vya aina nyingi sana. Sasa angalizo, kuna watu wengi wanakuja wananifuata, wananiambia nataka jaba moja. Mimi jaba moja siwezi kukuuzia wala siwezi kukutafutia jaba moja. Sijui nataka sahani, sijui nataka dishi. Hapana, wewe nifuate mimi kama wewe una mpango wa biashara katika vyombo vya plastiki, lakini katika vitu vingine unaweza ukanicheki. Vitu vingine unaweza ukanicheki nikakutafutia vile vile tukafanya biashara. Kwa mfano unataka labda blender moja, nakutafutia tu blender moja ya bei gani, wewe unanicheki mimi nakutafutia. Au kwa mfano unataka labda kitu chochote tufanye cha kinachopatikana kinachouzwa labda Kariakoo au China, mimi nakutafutia, kwa sababu mimi sina duka jamani, mimi sina duka, mimi ni sourcing agent, mimi ni sosa. Kwa hiyo natumia nafasi hii kutoa huduma ya kuweza kuwanunulia watu bidhaa, huduma ya manunuzi, wakala wa manunuzi. Kwa kama unahitaji kitu chochote unaweza ukanitafuta mimi hapa nikakucheki. Namba zangu hizo hapo chini kama unavyoziona, na jina ambalo natumia sana sana jina la kikazi naitwa Ubora Kwanza Sourcing Agent, yani Ubora Kwanza wakala wa manunuzi. Kwa hiyo mimi nanunua badala yako wewe, badala ya wewe kuja Dar es Salaam na kupoteza gharama zote na nini na hivyo, unaweza ukanicheki mimi nikakununulia, ukanitumia tu hela na kununulia na nakutumia popote pale ulipo, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, kwa sababu hapa Dar es Salaam zipo cargo, ziko kampuni mbalimbali za kusafirisha mizigo za kwenda kila sehemu unakokujua wewe. Kwa hiyo utaniambia tu upo sehemu gani, basi moja kwa moja mimi ule mzigo naupeleka kwenye ile kampuni ambayo wewe unapatikana huko, na mzigo unakufikia bila shida yoyote. Hatuombei mambo ya ajali, labda mzigo upotee njiani, lakini mizigo mingi ninayotuma kwa wateja wangu na kwa watu mbalimbali inawafikia bila shida yoyote, na tunaendelea kufanya kazi. Kwa kama wewe unahitaji kufanya kazi yoyote na mimi, unaweza ukanicheki. Unahitaji mashine, unahitaji kitu chochote, achana na hivi vyombo vya plastiki. Vyombo vya plastiki ni session ambayo leo nimeamua kuwaletea kama hivyo mnavyoviona. Naona hapo kuna majaba ya aina mbalimbali, kuna vibakuli, kuna vikombe, kuna nini, yani kuna tray, kuna viti, kuna yani vitu vya aina mbalimbali. Alafu vyombo vya plastiki angalizo ni kwamba viko vya aina nyingi sana. Ukuta mtu anakuja ananiambia nataka majagi. Sasa unataka majagi ya aina gani? Yaani kwenye vyombo vya plastiki kuja sekta ya majagi, kuna majagi ya design hata 50 yani, yapo sokoni. Sasa je, wewe unataka aina gani? Kwa hiyo unanicheki kuna namba hiyo hapo, unanicheki kwa WhatsApp, unanitumia picha. Bwana, naweza nikapata majagi ya aina hii, labda katoni moja, katoni mbili, katoni 10, vyovyote vile unavyotaka wewe. Unanicheki. Nataka majaba. Unaona kwa mfano majaba, ukiangalia hapo kuna video majaba. Yaani majaba hapo kuna majaba ya design sijui ngapi, yani ya design kibao, yani hapo umeona machache tu. Majaba kama majaba yako majaba ya design kama hata 20 hata 30 yanafika. Yote ni aina tofauti tofauti za majaba. Kuna ujazo tofauti na aina tofauti tofauti za majaba kama unavyoona. Kuna bei vile vile zinatofautiana.
Kwa kama unaweza ukanicheki, unicheki, tunafanya biashara. Asanteni sana, karibuni tuweze kufanya kazi pamoja. Mimi napenda sana watu wanicheki, tufanye kazi, nikununulie bidhaa yako na mzigo utakufikia kwa njia ya uaminifu kabisa. Mimi mwenyewe ndo nitakufanyia kazi na mzigo wako utakufikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kuangalia video hii. Subscribe hapo chini, like video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi, ili na wengine waweze kunitafuta tufanye kazi zaidi. Asanteni.